Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya kuwa Mpentekoste, hili jambo limekuwa ni zito kwa watakatifu wengi, lakini mimi nazungumza maana ya Mpentekoste. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wote ni lazima tujitolee kuwa Wapentekoste kweli kweli, kama inavyoonyeshwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Tunahitaji kuwa Wapentekoste kweli kweli. Si unajua kuna kuwa Mpentekoste lakini si kweli. Pentekoste kweli kweli anaeleweka. Wengine wana mfano ijayo nitakayokuambia kwamba Wakristo tunashauriwa Wakristo wajitolee wenyewe kuwa Wapentekoste wa kweli na kuwaongoza wengine kuwa hivyo, kwamba unakuwa mfano wa kuwaongoza wengine. Sio anakuita mtu nyumbani kwake mnaelezana mambo ambayo hayafai. Muongoze awe Mpentekoste kwamba ananyookaga. Halo, usione kwamba sijui kuhubiri. Mimi sijaja kuhubiri hapa. Hapa nimekuja kukuelewesha. Na unaweza ukaniita mwalimu, lakini mimi ninahubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Wakristo wote wajitolee wenyewe kuwa Wapentekoste wa kweli na kuwaongoza wengine kuwa hivyo, kwamba wawe Wapentekoste. Usishangae nitakupa maandiko sio mengi kama juzi. Niseme katika utangulizi wangu, watu wengi wana maoni kuhusu Pentekoste ni nini, na hata wengine ukiwauliza hawezi kueleza vizuri. Lakini namba moja ni kwamba Wapentekoste wa baraka binafsi. Wako Wapentekoste wa baraka binafsi. Sasa hiyo usiandike, ni challenge tu. Kuna wengine Wapentekoste wanaotazama nyuma. Yaani wao wanatazama nyuma, ni Wapentekoste lakini wanatazama nyuma. Namba tatu, Wapentekoste wa kusifu na kuabudu. Sasa utachagua mojawapo ya mambo hapo. Alafu kuna Wapentekoste waliotulia. Yaani wao wafanye uwezo ukawaelewa, wamekaa tu. Halo. Hawa Wapentekoste hawa waliotulia tuli, hawashuhudii, hafanyi chochote. Sijui kama unanielewa. Yaani wao wametulia tu. Kwa hiyo hawafanyi chochote. Hata matangazo yanapotokea kanisani sio watekelezaji. Yanapotangazwa hapa, hayo ni yao, hayamuhusu. Kwa hiyo ametulia mahali tu, wala hana habari ya vitu vinavyoendelea katika kanisa. Hao ni Wapentekoste waliotulia kwa maana yao ya ubinafsi, lakini inawezekana mbinguni tusiwaone. Haujanielewa? Si unaona mchungaji nafuu leo yupo, aone tu, maana ninaposema amina wala hamsemi. Sasa hao Wapentekoste wao wameshiba wenyewe tu. Hata ukiwaambia nenda kashuhudia hawaendi. Wamekaa tu. Akiulizwa anasema walitangaza tutaenda kushuhudia, lakini yeye hayupo. Hayo ni ya wengine hayo. Hata kikundi chochote kinapoamua mambo ya baraka, yeye hayupo. Na kuna Wapentekoste wa namna hiyo pia, wana uwezo wa kusema sadaka zimekuwa nyingi kanisani, yaani hawaoni hali tu. Sasa naomba nikuondoa hapo wewe Mpentekoste, ili uondoke hapo kwenye hayo maneno, maana hayo ni ya Kora. Maneno ya Kora ni kushawishi watu wasifanye mambo ya kanisa na maendeleo ya kanisa. Hayo ni hao wenyewe. Na Kora alifanya kitu cha namna hiyo, akakusanyika na akina Abirayo akafika mahali. Hiyo ni roho ya uasi, lakini huko kanisani. Naona wanatikisa kichwa, sawa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 5, Wapentekoste watazamaji. Hivi unajua kuna mashabiki ambao wao sio wachezaji, lakini wenyewe utakuta Simba, Simba.
Wengine Yanga Yanga, anapiga jamaa anataka kuingiza, naye anasimama kwenye jukwaa naye anataka kupiga mpira, lakini sio mchezaji. Mbaya mbaya, ambayo sio nzuri kabisa.
Mbaya hiyo. Kabisa.
Namba 5, wa Pentekoste zaidi ya Pentekoste. Namba 6, wa Pentekoste halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo ya Mitume ni kitabu cha historia, kama kitabu cha mwongozo wa maisha ya mwenendo wa Pentekoste. Maana ya Pentekoste kibiblia ni vuguvugu la kimisheni linalopendwa na siku za mwisho, linalotiwa nguvu na Roho. Kwa hiyo na maana Pentekoste ni vuguvugu. Unajua kama mitume walianza mwanzo kufungua makanisa, sisi wa Pentekoste wa sasa ndio tungekuwa zaidi. Sijasikia amina. Leo mchungaji amesimama hapa, nimefurahi sana. Mimi ni misheni, napenda umisheni. Napenda sana umisheni, sehemu ambazo hazijafikia, kufikia wale wasiofikiwa. Kuna watu wenye shida, wenye matatizo. Sasa Roho unapomwona anamuongoza mchungaji, tufanye hili katika kanisa, maana yake anakuletea baraka kwamba huko alikoenda na kuona kuna vitu vinatendeka, vinahitajika sisi tuwe suluhisho la jambo hilo. Sasa unapoacha kuunga mkono si sahihi.
Kabisa.
Tunahitaji tuunge mkono maono ya mtumishi ambaye Mungu amemwekea. Ameenda huko ameona. Tazamia, kuna mtu angesema mimi na sanduku limejaa kule sijawahi kuvaa. Wako watu wenye shida mbalimbali, lakini isiwe mahali pa kutolea vile vilivyochakaa. Chagua vile vizuri kabisa, alafu peleke. Mungu wa mbinguni atakuonekania, kwa sababu utoe kwa ajili ya watu. Hiyo ndiyo Pentekoste. Kanisa la Pentekoste lilikuwa ni watu watoaji. Ndio maana alisema kwamba hakuna mtu aliyekuwa na kitu chake mwenyewe, vyote vilikuwa shirika, wakijua ya kwamba Mungu alikuwepo. Sijakwambia katoe nyumba yako, ila unaonyesha ushirika kwa ajili ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Pentekoste ni vuguvugu linalopendwa na siku za mwisho, linalotiwa nguvu na Roho. Kuwa wa Pentekoste wa kweli kuna maana nne, na naomba unisikilize. Kuwa Pentekoste kuna maana nne. Ya kwanza, kuwa wa Pentekoste wa kweli maana yake ni kwamba tunatangaza ujumbe ule ule kama uliotangazwa na kanisa katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Tunajua sisi tunaiga kitabu cha Matendo ya Mitume, maana ni historia ya mitume wa kwanza. Na ndio maana unakuta katika kitabu cha Matendo ya Mitume watu waliokengeuka walikufa madhabahuni. Mfano wao akiwa nani? Anania na Safira. Tuna mke wake katika Matendo 5 kuanzia mstari wa kwanza. Walipatana vitu alafu baadaye hawakufanya. Matokeo yake wakabadilisha sadaka, wakaifanya yao na kufanya vitu vyao walivyokuwa wanataka, wakaacha yale ambayo walikuwa wameshatamka mbele ya watu. Hiyo Pentekoste ilimlima. Hiyo Pentekoste hakuwa salama. Na katika kipindi kile mashimo yalikuwa yachimbwi kama hapa, yalikuwa yameandaliwa. Kwa hiyo ina maana ukifa wanakupeleka saa hiyo hiyo kwenye sehemu yako na wanakupaka mafuta, hutanuka, utakaa pale pale. Na mama alipokuja akafikiri kwamba kama walivyopatana kule itakuwa hivyo. Kilichotokea ni kwamba aliambia miguu iliyomchukua mmeo haijakauka, we watakuchukua na we. Akadondoka akafa, wakaondoka. Ilikuwa ni Pentekoste, watu wanajaa nguvu ambazo si za kawaida. Hawakuwa na mpango wa kutenga watu, maanake Roho ndiye anayetenga watu, au ufe au upone. Mimi naipenda hiyo,
Kabisa.
sijui kama unaipenda. Kanisa linaloongozwa na Roho, kanisa la Pentekoste hamna wazinzi. Kanisa la Pentekoste halinaga uongo uongo, uasherati hamna.
Kanisa la Pentekoste wakiamua kuabudu wanaabudu, wanaacha hizo simu zao chini, wanamwabudu Mungu aliye hai. Kanisa la Pentekoste halinaga kuumana masikio, yote yanakaa namna hii. Ndivyo Roho wa Mungu anavyokuwa siku zote. Haleluya! Sikiliza nikwambie, shetani anaona hayo na anayetekeleza kwenu.
Amen.
Kuna mtu amenielewa?
Kabisa.
Kuna mtu amenielewa?
Amen.
Hebu fanya na mimi. Sema kama kipo kwangu kiondoke kwa jina la Yesu. Sema kabisa kwamba kama kipo kwangu kiondoke.
Kipo kwangu kiondoke.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunatangaza ujumbe ule ule uliotangazwa na kanisa katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Kiini cha Pentekoste wa kweli ni ujumbe wake wa Injili. Yaani ukitaka kujua wewe ni mjumbe wa kweli wa Pentekoste ni kile kinachokutoka. Nini kinakutoka asubuhi, mchana, jioni, unapotembea mbele ya maelfu ya watu, nini kinachokutoka kama Mpentekoste? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Mimi andiko nitakalotembea nalo ni moja tu. Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8. Na huko nyuma tumeshaelezana mengi sana, lakini ndilo andiko nitakalotembea nalo. Kwa hiyo Upentekoste ni ujumbe wake wa Injili, yaani ujumbe wa Yesu. Hii wakati mwingine huitwa karma katika matendo. Katika matendo ni neno la Kiyunani lenye maana ya kutangaza, yaani sio watu wa kimya. Ndiyo mantiki ya kuhubiri katika matendo. Pentekoste alikuwa ni mtu wa kelele. Hebu mwambie mwenzako, Mpentekoste ni wa kelele.
Pentekoste ni
Sio unatumia hekima zako hapa za kusema mimi siombe, omba taratibu, fanya hivi, usiue Pentekoste. Hiyo imeleta shida hata kwenye magari siku hizi, hatuhubiri Injili. Imeleta shida hata kwenye makundi, hatuzungumzi habari za Upentekoste, badala yake ni kuisema serikali. Tumekuwa na shida za kuongea ovyo ovyo ambavyo havina maana. Sikiliza, kama tunataka mabadiliko katika kanisa, tunataka mabadiliko katika nchi, katika vitongoji, tuipeleke Pentekoste.
Amen.
Sijasikia mtu anasema amina.
Amen. Amina.
Uko kwenye biashara yako, peleka Pentekoste. Uko katika shughuli zako, peleka Pentekoste. Watu wakujue umeokoka na huyu ndiye ameokoka kweli kweli. Weka historia duniani. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Nazungumza Pentekoste. Iliitwa Injili kamili. Ngoja nikwambie. Hivi unajua watu, ukiwa Mpentekoste halisi, hata watu wanaotaka kuzungumza chochote wananyamaza kimya.
Kabisa.
Wangapi waliwahi kuona unafika mahali watu wananyamaza kimya, hawaendelezi mazungumzo? Kwa nini? Pentekoste, uwepo wa Mungu umefika pale. Kuna kitu kinatokea pale. Umenielewa? Juzi nikwambia kwamba hata wakati mwingine una mama wengine wenye umbea umbea hata wako kanisani wanakuja kutembea kwako wakati mwingine, sijui kama unanielewa, wanaleta umbea umbea kuharibu familia ya watu. Nilikwambia hivi, akifika ukishamnote katika moyo kwamba ni mambo yake anayaleta, mwambie kwanza, kabla hatujakaa, funika macho alafu tuombe. Mwangalie mwenzako unapoongea maneno, alafu tuombe. Alafu maombi utakayoomba ni yako namna hii. Sema Bwana Yesu. Mimi nakufundisha tu. Wakati amekaa hapo anangojea ili mule usare, yani muongee yale ya kwenu anayojua yeye, hajui mwenzake amebadilika. Sema Bwana Yesu, naja mbele zako, angalia mgeni aliyekuja nyumbani kwangu. Naomba Bwana Yesu tawala mazungumzo yetu, kila lililobaya nalikemea kwa jina la Yesu. Baba, tufunike katika mazungumzo yetu kwa jina la Yesu. Amen. Namwambia tuendelee.
Atageuka kama shemasi taratibu au stars. Nilikuja tu nikuone. Mungu akubariki, nimeona unaendelea vizuri. Yameisha. Pigie Yesu makofi kama unanielewa ninachosema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye Mpentekoste ambaye hataki maneno. Anataka, sikiliza, wewe hujajua miaka Mungu aliyokupa. Inawezekana sasa hivi una 30 au mwingine ana 50 au mwingine ana 60. Haujui umebakiza nini hapo. Kitu gani unapanda? Kitu gani watu wataiga kwako? Maana Mpentekoste ni mtu wa kuigwa. Wewe wataiga nini kwako? Swali langu linakuja kwamba utakapokuwa unaondoka kuna nini kitasemwa juu yako? Angalia kitabu kile Matendo ya Mitume 9 mstari wa 35 kuendelea. Mtu anaweza akanisomea. Nazungumza Pentekoste wenye matendo. Wale wasomaji wazuri wenye macho kama mimi wanisaidie.
Matendo ya Mitume 9:35. Na watu wote waliokaa Lida na Sharoni wakamwona wakamgeukia Bwana. Na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorcas, yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumwosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani. Wajane wote wakasimama karibu naye, wakalia na kumwonyesha zile kanzu na zile nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti, akaomba, kisha akaelekea yule maiti, akanena, Tabitha, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi.
Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona matendo makuu ya Mungu. Huyu mama wanamuita Tabitha, yani Dorcas, maana yake paa. Ametokea, muda wake wa kuondoka duniani umefika. Faili lake limeokotwa mahali kwamba anatakiwa kurudi kwa Bwana. Muulize mwenzako, unajua lini faili lako linafika? Hilo watu hawajui. Kuna wengine wanakemea hapo, shindwa, shindwa, lakini linafika faili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa faili limefika na Mungu amemuita. Lakini kulikuwa na watu kanisani pale Yerusalemu waliompenda Dorcas. Wale walimpenda Dorcas si kawaida, na wameona maiti yake amekufa, tunafanyaje? Wengine wakapatwa na mawazo ya roho kwamba tumwendee Petro, tumwambie mwenzetu mmoja mpambanaji katika kanisa, katika watu wa Mungu ameondoka. Unajua kilichotokea? Petro alikuwa Yafa, inadhaniwa kama maili 200. Watu walikimbizana. Unajua mtu akishakufa watu wameshakata tamaa na wengine wameshasema ameshapoa. Lakini Petro akaja haraka. Alipokuja Petro haraka, akaangalia nyuso za wale watu kwamba wanalia kwa sababu ya Dorcas, kwa matendo makuu aliyokuwa anafanya kanisani, kwa historia aliyoiweka kanisani. Mwambie mwenzako, umeweka historia gani kanisani? Mimi sizungumzi ya kuvaa suti wala sizungumzi ya kuvaa viatu vizuri. Historia gani itakumbukwa kwako? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna historia inahitajika uiandike. Kila mmoja, awe kijana, awe mwanamke, awe mwanaume, awe mtoto, Waseme kweli kuna historia. Na wewe ungana nayo ili upokee baraka kutoka kwa Mungu katika jina la Yesu. Haleluya! Mkutano.
Amen, amen.
Dorcas, wamama wakalia, wakasema angalia alichokifanya hiki hapa ni yeye ametenda, na spika akafanya, na kule akapamba, na kuna mambo anajitoa ya ajabu, hana namna nyingine. Wamama wote machozi yanatoka. Petro akaona hiki ni kelele, wala sitaweza kuomba hapa. Wakawatoa wote nje. Baadaye akabakia akisikiliza Roho. Roho akamwambia muite Tabita, kwamba tunakuhitaji hapa Tabita, bado kazi yako haijaendelea. Hivi uone kitu cha historia sana kwamba huyu mtu amekufa lakini bado amemwacha gorofani. Maiti gani umewahi kuona inaachwa gorofani? Zote zinashushwa, ufia ICU uko juu unakushusha. Lakini hii ni ya thamani. Unajua kuna kaburi zingine za thamani. Nakumbuka kaburi la Elisha lilikuwa la thamani. Kawaida walikuwa wanapeleka wafu pale. Nafikiri kulikuwa na vita sijui vya aina gani, wakapelekwa kwenye kaburi la Elisha. Wakati wana nani maiti pale, sijui ni vita gani ilitokea, wakaona maadui wanakuja, wakaitupa kwenye kaburi la Elisha. Maiti nayo ikafufuka pap. Ilipofufuka wakaangaliana, maiti inatufuata nyuma. Sasa hii ni nini? Natamani hayo yatokee hata kwenye kaburi langu. Natamani yatokee katika maisha yako. Natamani vitu vyako viongee. Nini unataka kiongee kanisani kwako? Unataka kitu gani kiongelewe kanisani kwako? Mi kuna watu wananifurahisha. Unakuwa na historia na kanisa la kwako. Na ndio maana juzi nikasema, unasema mchungaji anampendelea fulani, anampendelea fulani. Akupendelea wewe umefanya nini? Mnaniangalia vibaya, mnatoa macho hivi. Fanya vitu uonekane.
Kabisa.
Sio niambie niko rohoni, niko rohoni. Rohoni pamoja na vitendo. Sijasikia makofi hapa.
Hallelujah, hallelujah.
Rohoni pamoja na vitendo. Rohoni, mwambie mwenzako rohoni na vitendo viwepo.
Rohoni na vitendo viwepo.
Sasa wewe unaniambia tu unanipenda, unanipenda, unanipenda nini? Kama matendo yako hayaonekani. Haleluya. Niwaambie vingine mtasema ninafanya kampeni. Si niongee tu. Mchungaji niruhusu niongee kilichomo moyoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Au siku nyingine nitaongea. Lakini niseme tu kwamba ili baba akuone wewe ni mtoto wake, kitu gani cha kufanya? Mimi na baba yangu anaitwa Amani Mohamed. Na nikifika kwake anajuaga Ramadhani amefika. Na kitakachotokea pale hawajala nyama wiki nzima zitaliwa. Maana anajua Rama amekuja. Hivi unaelewa ninachoongea? Wewe ni mtu mzima, lakini wangapi watu wazima wananielewa? Lini unajulikana umekuja wewe? Ukifika pale unaweza ukashangaa kwamba ufanyaki kitu chochote, wakasema tunaonaga suruali zake tuna mashati. Ndio tunaonaga hapa hamna kitu. Yule hamna kitu. Wakishaongea hivyo umeisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen, amen.
Hebu kijana wangu naomba uje hapa. Katika miaka yetu ya wokovu wa zamani ambao mimi naupenda. Hata leo nimesikia nyimbo za zamani hapa, nimependa sana. Hizi za kwenu mnazo badilisha badilisha naona zinaleta shida, lakini mimi naona kwamba napenda nisikie njia ile ni nyembamba iendayo uzimani, njia ile ni nyembamba. Natamani nisikie Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwangu. Natamani hayo, alafu najisikia vizuri.
Kabisa.
Sasa unaniambia ni nesenese tu ndio Pentekoste gani? Sijakwambia usichangamke, lakini kuwe na uwepo kwenye hizo nyimbo. Ziwe na uwepo wa Mungu. Haleluya. Wewe unaweza ukasema napenda nyimbo za zamani. Hizo ndio zenyewe. Jamani, Biblia ni ya zamani, lakini uwepo wake bado ungalipo ukitenda kazi na nguvu zake zinatenda kazi hata sasa. Acha hiyo. Tasema haya ni mambo ya kizamani.
Tulikuwa tukitembea namna hii, nimekusimamisha bure. Yaani nakushika mkono namna hii kama hivi. Sawa? Sawa. Unapokea vitu vya mchungaji? Eh? Yes, unapokea. Yaani tumekutana, huyu jamaa ni mchungaji. Anapita mbele yake. Hujui maisha ya mchungaji. Lakini Roho Mtakatifu anakuongoza anakuambia hiyo ndio salamu yangu, ubarikiwe. Ni ya kwako. Usishangae, ndio hivyo. Kama umenielewa utanielewa, lakini leo hii mmepuuzisha kwamba hamna anayeonana na mchungaji akamshika mkono akamwachia hata soda hata kalamu, hakuna. Wewe utapata baraka gani wewe mwanangu? Haina cha kujiuliza maswali. Ndivyo nilivyojifunza miaka tangia 78 mpaka leo. Alafu wewe unaniambia nini? Unasema wokovu wa kileo. Wa kileo wapi? Mimi ukiona nimekupa suruali yangu nakupenda. Sitoi tu ovyo ovyo mimi. Nikupe upako wangu kwanza we. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utasema mchungaji Muro ametumwa kwa ajili ya Pentekoste au ametumwa kuja kufundisha kutoa. Sikiliza, kuna vipengele mpaka ufikie Pentekoste. Unaweza ukanena shandara bakuri ya bakuri bakuri, sahani sahani, lakini inaonekana kwamba hamna vitendo vinavyotendeka kanisani. Mungu anataka vifuato vyote. Sasa unanena bakuri bakuri wakati huo ni mwizi. Unanena bakuri bakuri wakati huo hata sadaka zaka yenyewe utoi, dhabihu zenyewe utoi, wala una chochote unachokiandika kwenye kitabu chako cha uzima. Halafu unasema unanena bakuri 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 bakuri. Hakuna.
Kabisa.
Vitendo ni vitu muhimu.
Ah.
Nienda kanisa moja nikakuta mchungaji akinena ri ri na washirika wote ri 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 ri. Yaani hawajawahi kupata ufunuo wao hata siku moja. Akianzisha saa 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 saa. Na baya zaidi yule mchungaji ni kiwete, kwa hiyo nao anafanya saa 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 saa, wanafikiri anaringa. Badilisha mwelekeo. Kama unataka kuwa Mpentekoste, uwe Mpentekoste wa kweli. Tutakuona kwa matendo yako, tutakuona kwa maisha yako, tutakuona jinsi ambavyo unajali swala la kanisa. Sikiliza, kama umepewa na nafasi na Roho Mtakatifu ya kutenda katika kanisa, tenda kwa uaminifu kwa Bwana ili Bwana akuonekanie katika hayo. Ndivyo Mungu wetu alivyo. Haleluya kanisa.
Amen. Amen.
Haleluya kanisa. Ili uwe injili kamili, sio ya Biblia tu. Wewe ni injili kamili.
Kabisa.
Kila anayekuona wewe ni injili.
Amen.
Popote unapokuwa wewe ni injili.
Amen.
Kuna mtu mmoja alikutana mahali fulani juzi wakati naenda nyumbani, akaniambia unatokea kanisa gani wewe? Nikamwambia kwa pastor mmoja anaitwa Mate. Mate. Niliwahi kuabudu pale lakini sikuenea rafiki yangu. Hivi unaelewa lugha hiyo? Yaani alijaribu kuenea hakuweza. Nikamwambia kwa nini? Asema wana masharti magumu. Nikamuuliza ya nje ya Biblia? Akasema sijui, lakini naona wana masharti magumu sana. Nikamwambia ulitaka kufanya nini ndugu yangu? Yaani mimi maswali yangu ni hayo tu. Kwa nini unasema masharti magumu? Na nataka nikwambie mtu ambaye kanisa liko vizuri ni yule mwenye masharti magumu.
Kabisa.
Usikubali makanisa ambayo najua wengi hapa mna makanisa mbili mbili na nguo mbili mbili za kwenda kanisa hili na lingine liko nje kule. Na wengi wanaendaga huko, nasikia na maelfu ya watu. Kwa taarifa yako nataka nikuambie usipende wokovu rahisi rahisi. Wewe unadanganywaje? Unaambiwa kwamba panda mbegu wakati yeye ananunua magari, wewe unaambiwa kwamba tukuombee. Wewe uwazi hiyo?
Nikamuuliza akasema kazi hii ikiisha, maana sasa hivi wengine hawana watu. Kiisha mimi nimeshajenga hoteli kule Mbeya na nyingine iko sehemu. Kwa hiyo hapa ikifeli hamna shida. Anajua kwamba itafeli tu siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa lenye nguvu za Mungu halifeli hata siku moja. Tunakufundisha jinsi ya kupanda na kuvuna mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka nikwambie Upentekoste ulivyo, nisikilize sasa. Kwamba Upentekoste ni injili kamili yenye nguzo nne na Wapentekoste wa mwanzo. Jambo la kwanza Mpentekoste alilonalo, Yesu anaokoa. Yesu anaokoa. Mwambie mwenzako Yesu anaokoa.
Yesu anaokoa.
Yaani anatangaza habari za kuokoa kwa Yesu. Jambo la pili, Yesu anaponya. Yaani maana yake wewe ni Mpentekoste, una nguvu za Mungu za kuponya. Ndio maana anasema katika Marko ngapi? 15, 16, 15 ngapi ile? Anasema umepewa mamlaka. Enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini amehukumiwa. Na asema ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watafanya nini? Watatoa pepo, alafu watasema kwa lugha mpya, wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Sio kutembea na maji na mafuta hapa. Maana yake unatembea na upako wa Mungu aliye hai, kwamba ukifika mahali watu wanakushangaa.
Amen.
Wangapi wanapenda hayo mafuta katika jina la Yesu?
Ah.
Hujanielewa, sio hayo unayotembea nayo na maji. Wangapi wanataka mafuta ya nguvu za Mungu
Amen. Amen.
utembee nayo? Unajua ukipanda kwenye gari wanajua kabisa huyu jamaa ana mafuta ya Mungu.
Kabisa.
Nilikueleza nikakwambia kwamba nilipokuwa naenda kuhubiri injili Mbeya, unajua kilichotokea? Mchawi amekaa na mimi, amevaa kanzu yake vizuri. Mimi sikujua ni mchawi. Si unajua 2x2, magari ya 2x2. Kwa hiyo nimekaa hapo na yeye amekaa hapo. Kazi ipo. Na nataka kuambia Mpentekoste kama yuko kwenye maombi bwana, utamjua tu, hapigi kelele sana kwa sababu ana hekima pia kwenye magari ya watu haya. Kwa hiyo nikaendelea, najua kwamba nina mkutano, alafu nikitoka hapo naenda huko kwa wachawi huko Rukwa. Nikaanza kunena shandara ndani. Alafu sijala. Niko kwenye maombi ninayojua kwa sababu kazi ninaijua mimi. Si unaelewa eh? Usiende kwenye kazi bila kumsikiliza yule mzee. Atakwambieni kitu cha kufanya wakati mnaelekea, maana tayari ameshatafiti, anajua eneo likweje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kati naomba namna hii nikasikia yule mzee yuko jirani yangu hapa anasema, niache. Niache. Lugha imebadilika mzee. Niache. Shusha hapa. Anataka kuvunja vioo apite. Kuna wachawi kwenye gari. Kuna wachawi kwenye gari. Maana yake ananisusia mimi mchawi. Sasa baadaye nikafanya kitu kimoja. Watu wakawa wote kwenye gari wananiangalia, kila mmoja anasimama mpaka kule nyuma, mchawi nani yule mzee? Lakini nimepinga suti yangu kama hivi. Lakini yeye anasema mchawi, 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 nishushe. Wakamshusha pale. Hakudai hata nauli, alikimbia. Sio kawaida. Sasa kazi ikabaki, nimebaki kwenye gari. Maswali yapo sasa, huyu mchawi ni wa aina gani? Si lazima uulizwe, unajua. Yule dereva ameshikwa na butwaa, naye haondoi gari. Anabaki anashangaa huyu mchawi. Nikasimama nikawaambia jamani, tena uzuri mmoja alikuwa na vitambulisho vyote. Mimi ni mchungaji wa Tanzania Assemblies of God, Mpentekoste aliyejazwa na Roho. Kwa hiyo ninatembea kwenye gari, nina habari njema. Akasema, kwa hiyo mzee huyu mzee vipi? Anasema amegusana tu na vazi langu, tayari mambo yamebadilika. Huenda alikuwa na mambo yake. Na nataka nikwambie uko upako juu ya wana wa Mungu wanaojaa nguvu za Mungu, hauwe wa kawaida. Halo. Nakumbukaga lile gari mpaka leo huaga nacheka. Na nataka nikwambie, na nitia moyo kuendelea kuomba kwa sababu ninajua na upako. Wangapi wanaamini wana upako saa hii katika jina la Yesu Kristo?
Haleluya, haleluya!
Amen.
Mkutano, upako, mafuta ya Pentekoste sio ya kawaida.
Amen.
Na nataka nikuambie mtu uliyejaa Roho, wewe sio mtu wa kawaida. Mungu amekuweka hapa akiwa na makusudi.
My God, my God.
Pigie Bwana makofi ya shangwe. Unajua sisemi kwako na najipendekeza katika ujumbe, ni vitu vilivyotokea na vinaendelea kutokea.